Nani ambaye alikuwa na shida na mwenzio, au sio? Wewe si ndio umenitafuta mimi kabisa. Mimi nimehangaika, wewe toka unipe cheni yako, au sio? Mtaa mzima nahangaika, vichocho zote nakaa napita mimi, au sio? Mimi nimehangaika kwa kusema kweli, nimepata shilingi 20,000. Katika shilingi 20,000 kabisa, hivi unategemea mimi na wewe kabisa tutagawana sawa? Mimi natakiwa nipate kikubwa zaidi ya wewe kabisa.
Sikiliza. Upate nini?
Nini? Mimi natakiwa nipate kikubwa kwa sababu mimi, au sio? Ule mchongo mimi nimehangaika njia hii, njia hii kabisa, au sio? Alafu mimi ndo nisababisha kabisa tugawane sawa mimi na wewe.
Kwani mwenye mali wewe, mwenye mali mimi?
Sasa kabisa mimi si ndo nilohangaika, lakini mbona unataka kuniletea jau wewe?
Anko. Anko mimi sikuelewi, umenielewa?
Umenielewa? Usiniletee jau bwana kabisa asubuhi asubuhi.
Mimi sikuelewi unavyoniambia. Nakwambia kabisa sikuelewi.
Mimi nakwambia hizi nuksi ambazo unazozianzisha, au sio? Mimi nianze kupiga makelele, unataka majirani watoke, lakini umenisikia?
Kwa sababu mimi kuletea cheni yangu sio tabu, nimekwambia nitafutie mteja.
Lakini kati yangu mimi na wewe nani alohangaika? Wewe cheni ya kwako, au sio?
Kuhangaika sio sababu. Unaweza kuhangaika usihangaike, lakini mimi ndio mwenye shida, naomba changu.
Ndio. Ah, kabisa.
Kwani mimi tuelewane kwa 5,000?
Au sio? Ah, mimi sijauza shilingi 5,000, mimi nimeuza shilingi 20,000 keshi, au sio bwana?
Na kwa nini uletee 5,000 kama umeuza 20,000?
Shilingi 5,000 una haki, au sio? Mimi kukupa shilingi 5,000 kwa sababu mimi ndo nilohangaika kabisa, umenielewa?
Anko, anko mimi sikuelewi. Umenielewa?
Ah, hizo za wapi za bongo za Ulaya bwana.
Mimi nakwambia sikuelewi kabisa.
Usiniletee michongo hiyo bwana, mimi nachukua.
Na kwa nini uuze 5,000 na cheni nani yangu niletee na unipe 5,000?
Basi sikiza kabisa, au sio? Mi na wewe, au sio? Mimi sipendi tugombane, au sio?
Mimi sikuelewi kabisa anko wangu, nakwambia kabisa.
Sikiliza sasa, mimi nikwambie, unajua hii asubuhi, au sio? Masuala kutiana tiana nuksi asubuhi yote ujue na kwa sio vizuri ujue.
Hiyo nuksi mimi sijui kama ni nuksi kama ni nini, mimi sielewi. Umenielewa anko?
Sikiza nikwambie, sikiza, sawa. Mimi na mchongo, au sio? Huu mchongo hapa, au sio? Kama una hela kidogo nini nidakishe nini ile nikuachie.
Sasa mimi simu ya nini? Mimi sina shida ya simu, umenielewa?
Sasa si unachukua tu simu dadangu kwa ajili ya matumizi, lakini
Na kama hivi mimi sina shida ya simu, nachotaka naomba hela yangu tu. Mimi simu ya nini sasa?
Sasa kabisa hizo complaint zingine ambazo zisizokuwa na macho wala miguu, unajua mimi nakuwa sikuelewi, ujue kabisa, ujue kabisa, ujue sinzinguo, ujue umenisikia?
Anko. Anko. Anko mbona anko? Nisikuzingue nini sasa? Mimi nachokwambia nataka hela yangu. Mimi nimekupa kaniuzie cheni niletee yangu. Mimi si ndo mwenye shida.
Hizo shida za kwako wewe bwana Tabisa bwana, unielewe kitu gani bwana, umenielewa Tabisa?
Anko mbona sikuelewi? Hebu njoo bwana. Sikuelewi.
Mbona asubuhi asubuhi tunataka tupakane shombo ya samaki?
We eti sasa hivi
Hatujaziandika.
eti kuna njia huku kwetu.
Si wenyewe wageni.
Jembe njoo, jembe njoo.
Mimi jembe mimi wewe.
Sikilizani, maana jembe ni cheo tu ambacho umepewa, umeona? Umeona mwanangu, sikiliza nikwambie, haya ujue haya maisha, na mara nyingi katika maisha usio binadamu si kusaidiana, umeona? Mimi na mchongo, au sio?
Kusaidia.
Na mchongo wenyewe ndio huu hapa, au sio?
Mchongo kweli huu eti. Ha, kinaonyesha hiki kioo eti.
Sikiliza jembe, mimi nikwambie, yani tusipelekane mbali, usifanye nini, mimi nitoe shilingi 50,000 tu.
50,000.
50,000 tu.
We. Hela ngumu kipindi hiki, hela ngumu sana.
Ndio jembe.
Fanya 70 basi. Fanya 70 nipunguzie.
Sasa jembe, sikiliza, mimi nimekwambiaje? Wewe mimi nitoe shilingi 50,000 tu. Jembe.
Nipunguzie nikupe 70,000 wewe eti. Mimi kama unataka 50,000 sina, labda 70,000 nikupe. Eti.
Sasa sikiza jembe, au sio? Mimi nataka nikwambie kitu kimoja, wewe toa chochote kitu ambacho ulichokuwa nacho. Hayo jembe ndio maneno, hayo maneno, au sio bwana? Waswahili wanasema maneno yako hadi kwenye nini, kwenye kanga, au sio? Sasa Tabisa, umesikia?
Oya. Give me my money.
Unajua wewe Tabisa, najua wewe Tabisa, unajua tatizo lako maneno mengi, umenielewa?
Nipe changu, kila mtu afe na chake. Mbona unisemesha vipi?
Mimi nachokwambia ni Tabisa, umeona?
Nipe changu kabisa, kila mtu afe na chake.
Haya maisha, umeelewa? Katika maisha mara nyingi Tabisa, sikiliza kwanza Tabisa.
Anko. Mbona sikuelewi basi tugaiane, kila mtu afe na chake.
Umeona Tabisa, kuna kitu ambacho Tabisa nataka nikueleweshe.
Mbona sikuelewi?
Umeona? Wewe tatizo lako kitu kimoja mwanangu.
Nigee basi iko changu. Uya! Mwizi!
Wewe. Sana. Niodili na Halo.
Hello, za asubuhi.
Nzuri, we ni nani?
Mimi naitwa Mary.
Meli.
Eh.
Yaani msichana.
Samahani, nimekosea namba.
Ha, hujakosea namba, wewe si msichana eti.
Nimekosea namba.
Ah, usikare na kuomba, hujakosea namba. Mi unapatikana sehemu wapi?
Aha. Nipo Sare.
Wapi?
Sare.
Ah, Sale.
Ah.
Sehemu gani Sale eti?
Sare kanisani.
Basi naomba tuonane.
Enda kufuata muda sio mrefu hapo.
Haya basi usikose.
Haya. Kumbe hii simu ameniuzia ni ojirino. Inaniletea mpaka wasichana. Manake kwa ananiponda sana mama nyumbani, anasema sioi. Lazima nioe safari hii. Pumbafu. Ah, huku litachukua simu yake pumbafu lile ngani. Yaani mi angija tu hapa.
Kama kakupigia simu wewe leo tutakapi muona huyo atakueleza huko huko.
Namaliza kila kitu. Napiga beki tatu. Leo napiga eti.
Eh?
Shikamoo.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, samahani, nilikuwa naomba kuuliza.
Aha.
Eti hapa ni kanisani eti?
Bwana shemeji anatuchelewesha huyu.
Wewe sisi na mambo la kufuatilia la maana, alafu unatukalafisa kama swali
Kanisani hapa.
Ndio kanisani hapa eti?
lako.
Kanisani hapa.
Sasa na msichana wangu mmoja amesema tukutane hapa.
Kwani vipi?
Unasemaje?
Unasema
Kuna msichana wangu amesema tukutane kanisani, demu wangu.
kulikuwa na demo wako ulikuwa unataka kunsibili hapa?
Hey, tumeongea kwenye mambo ya foni
Mmewasiliana jana leo.
muda sio mrefu.
Mpigie.
Haya, mpigie tione kama kweli msichana huyo.
Mpigie.
Yaani tumeongea kwenye mambo ya foni, si unajua utandawazi.
Kumbe utandawasi eti.
Mpigie simu.
Mambo ya utandawazi tena.
Ah. Kumbe.
Yaani kama kawaida yangu, mimi ni mzee wa vitoto.
Hani kumbe huyu. Unajua anatuchalawesa huyu. Aha.
Hello.
Hello.
Kumbe ndi huyu, kumbe ndi wewe. Basi sisi nsaku wote unatuona huku.
Wewe. Sisi hapa tulikuwa tunakusaka wewe hapo.
Wote huku. Yaani tulikuwa tunakusaka wewe. Haya bwana, wewe cha kunichomola simu gari ulikuwa na maana gani?
Ha!
Mbona kwanza hafanani shemeji kama mwizi huyu?
Sija kuchomoa simu mimi kwenye gari. Nimenunua kwa jamaa fulani.
Wewe umenunua kwa hebu kaa chini, kaa chini.
Umenunua kwa jamaa fulani gani? Wewe. Hii nini?
Haya, kwa nini umechopola simu gari wakati mimi nimekaa?
Nimenunua kwa jamaa fulani.
Umenunua kwa majamaa gani wewe?
Hebu fua viatu, fua viatu. Hawezi kuleta mambo ya ukalozi. Wewe unataka
Hivi unajifunza nini wewe mkubwa?
unanichomola mimi simu alafu unasema umechomoa gari.
Nimenunua.
Unamchelewesha shemeji.
Umenunua kwa nani?
Haya, mfue sati, mfue sati.
Wakati simu ni simu ya babangu.
Unaleta ujinga hapa. Wewe leo ndi mauti yako lamefika upopa hapa hapa.
Ananunua mfukoni kitu.
Shemeji,
Shemeji nini?
Shemeji yako wewe, shemeji yako nani wewe?
nimenunua shemeji.
Shemeji huyu unamchelewesha huyu.
Wewe.
Wewe na nani shemeji yako?
Kwani una hivi? Unajifunza wizi.
Na nani shemeji yako?
Wewe.
Ngoja huyo kamata huyo. Wewe kamate. Wewe huyo kamate wewe.
Mie mtani kuta nyumba